Naam, swala jingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, naomba dua tunayetakiwa kusoma wakati wa kutia udhu. Naam, jawabu la swala hili, kabla kutia udhu soma bismillah kama ilivyothibiti katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama katikati ya kutia udhu hakuna dua iliyothibiti wala maneno katika hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini baada ya kumaliza kutia udhu ipo dua imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo akipokea Umar bin Khattab radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ أو فيصفق الوضوء ثم قال: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. رواه مسلم. Kipokea Umar bin Khattab radhiallahu anhu kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hakuna mmoja wenu yoyote anayetawadha udhu akafikisha udhu vizuri kila sehemu inavyotakiwa, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa hivyo hii ndio dua yenyewe, ila Mwenyezi Mungu atamfungulia milango ya peponi minane, aingie anaotaka yeye kuingia, basi aingie. Hiyo ndio dua ya baada ya kutia udhu. Wallahu a'lamu wa ahkam.